Makofi ya shangwe na vigelegele kwa ajili ya wanakwaya. Makofi makofi, ndugu zangu wapendwa. Wanakwaya wametujenga, wanastahili kupongezwa. Na wasalimu ndugu zangu kwa jina la Bwana Yesu. Amen. Kwa hivyo ni wakati wa kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Leo ni Jumapili mpya ya matarajio ya mema, maana Mungu amemtayarisha mtumishi wake, amempa ujumbe kwa ajili ya mema Yesu. Amen. Kwa hivyo ili tumkaribishe, na waomba tuinamishe vichwa vyetu. Baba wa mbinguni, katika jina la mwanao mtakatifu Yesu, ewe Mungu wa mishina na mwanzilishi uliye hai ndani ya mtumishi wako Bwana, ninakushukuru Mungu Baba kwa upendo wako mkuu, vile Bwana umetulinda wiki nzima, hata leo Bwana umetukusanya pamoja, umetuleta pamoja Bwana, ili Baba wa mbinguni tukaweze kukuabudu katika roho na kweli. Nawe uko tayari, umemwandaa mtumishi wako Bwana, umempa ujumbe wa kutufaa asubuhi ya leo. Baba, nakusihi katika jina la mwana Yesu ukaweze Bwana kutufungua masikio yetu, mioyo yetu, tukaweze kumsikiliza Bwana huyo mtumishi wako na kumpokea vile hatujampokea Bwana, maana Bwana umempa ujumbe Bwana wa kutuokoa, wa kutufaa katika maisha yetu asubuhi ya leo. Nami nikiamini kila mmoja Bwana uliyemkusanya utampa hiyo njaa na kiu ya kusikiliza na kupokea neno lako la uzima ambalo umelificha Bwana ndani ya mtumishi wako. Nikifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu mwanzilishi uko pamoja nasi na waenda kuzungumza nasi Bwana, ukimtumia mtumishi wako asubuhi ya leo. Sante Bwana kutenda na kutimiliza, naomba ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tukae kwa utulivu. Yule adui anaitwa usingizi akikunyemelea, mpinge kwa jina la Yesu na atakimbia. Amen. Kwa heshima na unyenyekevu, mtumishi wa Mungu, karibu ili ukaweze kutuongoza katika ibada njema ya asubuhi ya leo, Jumapili njema.
Na wasalimu wapendwa katika jina la Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Nashukuru Mungu sana
I thank God very much
kuifikia kuiona Jumapili ya leo.
for seeing this Sunday.
Mipango yote ni Mungu mwenyewe anaifanya.
All these plans are done by God Himself.
Hakuna ambaye anafanya vitu vyake mwenyewe afaulu.
There's no one who can do his own affairs and then succeed.
Unafanya kuwezeshwa.
You're just enabled.
Kwa hivyo ndugu zangu,
Therefore, my dear brethren,
nilikuwa naomba jana,
I was praying yesterday.
basi kukaja maneno nikiangalia ni kweli kabisa.
Then some words came to me. When I looked at them, they were very true indeed.
Waliofanya kazi kanisa linaanza hili,
Those who worked at the beginning of this church,
wamama
ladies
na wazee, hata hao watoto nao wamekuwa wazee.
and some old men, even the children have come old also.
Watu hawa Mungu utawafanyaje?
What will you do to these people, God? Now these ones
Hawa wanatakikana maombi
need to get prayers for God
ili Mungu amimine kila kipawa kwa watu kama hao,
to pour down every gift to such people.
kwa sababu
Because
ukisoma Waebrania,
if you read the book of Hebrews,
soma Waebrania 6,
read the book of Hebrews chapter 6,
si maneno nimeyapanga, hata sikujua nitasoma Waebrania.
these are not things I planned. I didn't know I was going to read the book of Hebrews.
Watu kama hao waliofanya kazi hizo,
Now such people who did such works,
ukiangalia nyumba ya mama mwanzilishi
if you look around, the house of the founder mother, today,
leo, watu walipokuwa wanaokoka wao ni vitoto vidogo.
when people are getting saved, they were still very young, these ones.
Leo hata nao wana wajukuu,
But today, they have grandchildren also.
hata nao wana wajukuu. Na watu kama hawa wafanyweje?
They have grandchildren also. Now, what will happen to such people?
Mungu amimine kila kipawa juu ya watu kama hao.
Let God pour down every gift to such people.
Waebrania
Book of Hebrews,
6:10.
chapter 6, verse 10.
Maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlilolidhihirisha kwa jina lake, Kwa kuwa mmewahudumia watakatifu, na hata hivi sasa mungali mkiwahudumia.
For God is not unjust to forget your work and labor of love, which you have shown toward his name, in that you have ministered to the saints and do minister.
Kazi yenu Mungu anasema si ya bure.
Your work is not in vain, that's what God says.
Watu hawa ndio walio hapa, wako hapa hata leo, walihudumia wahubiri,
These are the people who are here now. They are here even today. They ministered to the preachers, the followers, people of every type.
washirika, watu wa kila aina. Itakuweje wabaki hivi hivi?
How will it be for them to remain without anything?
Hao walitumikia watu wa Mungu, walipikia watu wa Mungu,
Now those ones served the people of God. They cooked for the people of God.
walikuwa wana huduma mbalimbali,
They had different services.
na ni hao hao mpaka saa hii.
And they're the same people even at this time.
Je, watu hawa wafanyweje?
Now, what do we do to such people?
Ni ombi tu Mungu aliyokuwa pamoja nao.
It was just a prayer. God who was together with them,
Unakaa wapi? Unakaa wapi?
wherever you may have been staying,
Umumoja wa wale waliohudumu.
and yet you're one of those ones who gave the service.
Ombi tutaomba watu kama hao, Mungu amimine kila kipawa juu yao,
The prayer we should make, such people, that God may pour down upon them every gift,
kila matunda mema iwe pamoja nao.
so that every good fruit should be together with them.
Je, ndugu zangu, si ni sawa?
Now, isn't it all right, my dear brethren?
Makosa ni kukosa kuomba, lakini tukiomba watapewa, tena watapewa.
Mistakes are is lack of prayers. But once we pray, they'll be given, and they will be given.
Mungu anasema kazi yenu haitakuwa ya bure.
God says your work will never be in vain.
Kazi waliofanya, hata mimi siku moja nimeokoka sasa.
The work they did, and for me, one day, when I was saved then,
Mtoto akawa mgonjwa, katoka huko Mwachi, na usiku sina hata panga hata kisu hata jiwe.
a child became sick. I came from Mwache by night. When I didn't have a stone, a knife, or even a sword,
Nimekubali hata kama ni mnyama ni kule tu, lakini naleta mtoto wangu kwa missionary, baba wa imani.
I'd just accepted, even if it be eaten by animals. But it was to bring my child to missionary, our father of faith.
Kuja kugonga mlango,
When I knocked at the door,
mlango unafunguliwa, kumbe kumekucha.
the door was opened, and it was dawn.
Nikasikia sehemu fulani jogoo anawika,
I had a cock crowing somewhere, so we had walked during the night and to reaching here.
kumbe tumetembea na usiku hata kumekucha. Na ilikuwa nimesema nikifika akiniambia unaamini, nitaitikia naamini,
And I had said, when I get there, when he asks me whether I believe, I'll respond that yes, I believe.
na kama siamini tena nakubali.
And if I won't be believing, I'll be agreeing also.
Hasa tukakaa, kapewa kiti, mimi na mwenzangu, dada wa kwangu.
Then we sat, we were given a chair, me with my partner, my wife.
Haya, mna nini?
Okay, what's wrong with you?
Ni huyu mtoto ndiye mgonjwa,
The child is sick.
tangu jana anaharisha.
She has been diarrheaing since yesterday.
Missionary akasema sasa
Michelle said, now,
wagonjwa ni nyinyi, si huyu mtoto.
you two are sick, but not this child.
Mtoto hana shida,
The child has no problem at all.
nyinyi ndio wenye shida nyinyi.
It's you who have the problem.
Haya, tengezeni maneno yenu, mkipona nyinyi mtoto anapona.
Okay, amend your ways, and once you get healed, the child will be healed as well.
Nikamwambia mzee, mimi ndimi ambaye si mwongofu kule nyumbani.
I told him, Mzee, it's me who is not saved back home there.
Nakumbuka nilisema hivyo, si mwongofu kabisa.
I remember that's what I said. I'm not saved at all.
Hata mtu akaja polepole nyuma ya nyumba yangu lisaa moja tu, hata yeye naye atatia saya kuonyesha huyu mtu si mwongofu.
If one can come very slowly behind my house, only during 1 hour, he'll sign down there to say this man is not saved.
Sasa mimi hata si huyu dada, ni mimi ndimi mgonjwa kweli.
Now, it is not my wife then, no. It is me who is sick here.
Missionary akasema simameni. Hakuzungumza mengine, akaomba.
Missionary says, he didn't talk any other words. He prayed.
Si mtoto alipona toka siku hiyo, hata leo yuko mtu mzima, ni mzee naye.
The child was healed from that day until today, he's become an adult now.
Lakini mhubiri, ngoja kidogo, hata mimi kama na dhambi, lakini huyu naye hakosi huyu.
But preacher, just wait a little bit. If I'm a sinner, it's all right. But this one must have some, you know.
Maana naambiwa mimi ni kichwa kule nyumbani, lakini hanitambui.
Because I'm called a head at home, but he doesn't recognize me.
Hakutafanyika kitu hapo, maana unatembea na haki yako.
Nothing will be done here. Because you're moving around together with your rights.
Kuna watu wanatembea na kiti chake.
There are people who walk around with their chairs.
Niliwaona huko sehemu za Kapenguria.
I saw them around Kapenguria.
Hasumbui mtu yeye.
It doesn't disturb anyone.
Ana kiti chake, akija na kusalimia.
He has his own chair. He comes to greet you.
Kimaliza shughuli za hapo, huyo na kiti chake.
After that, he uses his own chair.
Haya, sasa kuna watu ambao wana viti vyao.
Now there are people who move around with their chairs.
Ni heri yeye, maana anachunga ng'ombe, ana kazi fulani huko.
It's better off because it takes care of cattle and some other things.
Lakini kuna watu anatembea kiti anacho,
But there's some who walk around with their own chairs.
akiambiwa hili silo, anasema wapi?
If he's told this is wrong, he says, where?
Ndio tumeletwa Mungu atuokoe asubuhi ya leo.
That's why we've been brought for God to save us this morning.
Ikiwa tunatarajia kuna mkutano mbele yetu mzuri sana,
If we're expecting, there's a very good crusade just ahead of us.
tuendeleeni kuombea na Mungu atafanya kazi tena kubwa.
Let's continue praying for it. And God will do some very great work.
Lakini tutaomba.
But we shall pray.
Nyote mlio hapa ndani, hukuja hapa bure, ulisikia la Mungu ndio uko hapa.
All of you who are inside here, you didn't come here for nothing. You must have heard the word of God. That's why you are here.
Maombi yatakayoombwa hata wewe nao uko ndani.
The prayers which will be made will include you as well.
Hata kama umekuja leo, Mungu hana mipaka.
Even if you've come today, God doesn't have any boundaries.
Hata alizungumza Bwana Yesu akasema,
In fact, the Lord Jesus said, and he said, and he talked and said,
mwenye kulipa yuko tu, anayeingia saa 12
the one to pay is just there. Whoever comes at 6 o'clock
na anayeingia saa 5
and whoever comes at 11 o'clock, and that one who comes in at about 6 o'clock in the evening, they will all be paid the same amount.
na wa saa 12, hawa wote watalipwa hivyo hivyo. Kwa hivyo wakutangulia wako na nyinyi mliofuata, nyinyi nanyi mtabarikiwa hivyo hivyo.
Therefore, the preceding ones are there, and you who followed, you'll be blessed in the same, very same manner.
Na ili Mungu azidi kufanya hivyo,
And for God to continue doing that,
wengi hukosa haya mema, si kwamba hayako, mazuri kabisa yako, lakini wengi hutembea hana heshima,
many people miss the good things, not that they're not there. The very nice things are there. But many walk along, doesn't have any honor.
hana heshima kwa la Mungu.
He doesn't have any honor to the word of God.
Neno heshima ni kibali kikubwa sana.
This word honor is a real very big certificate.
Hata kama pale huwezi kuingia, utaingia
Even if you cannot enter there, you will enter because of the honor you have.
kwa sababu ya heshima. Mimi nilishangaa nilipoanza kwenda Uganda, wanakusalimia hawasimami hivi, anapiga magoti hata kama kuna matope tope.
I was amazed when I started going to Uganda. They would greet you. They don't stand upright. They kneel down if there's mud down there.
Nikasema hawa nao watakutana na Mungu hawa.
I said, these ones will meet God as well. Oh, I don't know if you know that.
Sijui mnajua hayo. Tutaweza sisi?
Shall we make it, brother?
Unataka kunisalimiana kuna matope,
You want to greet me when it is muddy?
unatafuta nafasi, Bwana asifiwe.
You look for some chance and say, praise the Lord.
Yeye anakuja hapo na matope hapo na kusalimia hapo hapo,
But she comes there with which is muddy and then kneels down there to greet you.
na hutamwona anashikitika, anafurahi amesalimia mgeni.
And you won't see him being very sad. He'll rejoice because he's visited or greeted at the guest.
Amen.
Amen.
Neno heshima.
This word honor.
Kuna wahalifu wawili ndugu zangu,
There are two criminals, my dear brethren.
nikirudi hapo hapo, hawa wote walikuwa msalabani na Bwana Yesu,
If I go back to the very same place, these were crucified at the cross together with the Lord Jesus.
wamesulubiwa hapo, kila mmoja na dhambi yake.
They were crucified there. Each one of them had their own sin.
Mmoja akasema hivi, wewe si ni mwana wa Mungu?
But one said something. You are the Son of God, aren't you?
Haya, jiokoe, tuokoe na sisi.
Okay, save yourself and save us too. What?
Sikio likasikia la yule mhalifu mwingine,
The ear of the other criminal had that information.
akamwambia, wewe huogopi hata Mungu?
He told him, don't you fear even God?
Mara nyingi tunakosea mema hapo hapo.
Many times, that's where we miss the good things.
Huyu si ni mwanadamu kama mimi?
This one is just a human being like me.
Kwanza mtoto mdogo huyu.
First of all, he's such a small kid.
Kumbe tayari umeshika njia kukosa mema.
And that way, you are following the way of lacking the good things.
Na heshima ndiyo inasababisha, ukiwa unayo utapata mazuri, kama huna heshima tena utakosa yale mazuri.
And it's the honor which causes, if you have it, you'll get nice things. If you don't have any honor, and you'll miss the nice things too.
Sasa kitu kikubwa Mungu anaangalia, sisi tuko chini, Mungu yuko juu, lakini anasema yoyote atakayekubali huko duniani atakula mema ya nchi.
Now, the greatest thing that God is looking at, we are down here, God is very far above there, but He says, whoever will agree somewhere on earth, he will eat the good of the land.
Sasa unakosa mazuri maana huna heshima.
Now you are missing the good things because you lack the honor.
Neno heshima, kutambua.
The word is honor. Recognizing.
Yule mtu alitambua, ndiyo huyu yuko msalabani, lakini ni mtu wa namna gani?
That person recognized, okay, this one is at the cross, but what type of man is he?
Anazungumza nini akiwa yuko pale au hapa duniani?
What does he say while he's there? Or maybe on this earth? He told him, don't you fear even God?
Akamwambia, wewe huogopi hata Mungu? Sisi ni haki yetu, lakini huyu hakufanya kosa lolote.
It is our right. But this one didn't commit anything bad.
Bwana, utakapoingia nikumbuke.
Oh Lord, remember me when you will enter into your kingdom.
Akaambia utaingia leo leo leo.
He was told you'll enter just today.
Unaona neno heshima, ndugu zangu.
You see the word honor, my dear brethren.
Unaweza ukawa masikini kutoka asubuhi,
You can be very poor from the morning,
lakini ukafika jioni umebarikiwa.
but by the evening you get so many blessings because of honor.
Ni kwa sababu ya heshima. Amen. Je, mtakubali hilo?
Amen. Will you accept that one?
Mkisadiki kabisa hili neno kwamba ni kweli,
If you trust fully that this word is true, it will be very true to you.
na itakuwa kweli, itakuwa kweli tu, ni kweli na itakuwa kweli,
It will be a real truth. It is true and it will remain as a truth because that's what is right.
maana hiyo ndiyo haki, heshima, kutambua huyu ni nani, kutambua hili la Mungu.
Honor. Recognizing who this one is. Recognizing this of God.
Jumapili iliyopita nilishuhudia kujali, roho ya kujali.
The past Sunday, I testified about respecting, the respecting spirit.
Mtu aliye na roho ya kujali, Mungu naye atamjali,
One with this respecting spirit, God will respect him as well.
kama nilivyotangulia kusema.
As I preceded in talking or speaking,
Kuna wadada, kuna wandugu, kuna wazee, kuna wamama
there are so many sisters, brothers, old people and ladies
walihudumia watu wa Mungu kutoka miaka hiyo,
who minister to the people of God from those years.
na hata sasa wanahudumia watakatifu hata leo.
And right now they're still ministering to the saints even today.
Mungu mwenyewe anasema kazi yenu haitakuwa ya bure, haitakuwa ya bure, na itaanza leo hiyo kazi haitakuwa ya bure,
God himself says, your work will never be in vain. It just won't be in vain. And that work will start from today, will not being in vain.
haitakuwa ya bure.
It will never be in vain that you minister to the people of God and you have your business and then the business collapses.
Hata uhudumia watu wa Mungu na una biashara yako, halafu hiyo biashara ifilisike, njoo niambie.
Come and tell me.
Si kama na uwezo wa kukufanya upate, lakini tutakuwa tunatimiza lile neno, wote wawe na umoja.
It's not that I have the power to make you get, but we shall be fulfilling that word that says, let all be one.
Tutaomba Mungu aliyesema kazi yenu haitakuwa ya bure,
We shall pray. For God who said, your work will never be in vain,
na sisi hatutaki kuabudu Mungu bure.
and we don't come here to worship God in vain. Oh no.
Kwanza anasema mtumishi wangu atakula.
First of all, he says, my servant will eat.
Sasa akisema mtumishi wangu, si kwamba ni Manuel sasa atakula.
Now when he says, my servant will eat, it's not talking about Emmanuel.
Sisi sote tu watumishi,
All of us are servants.
sote tu watumishi.
All of us here are servants.
Kila mtu ni mtumishi hapa, anaambiwa atakula.
Each one of us is a servant here. He's told that he'll eat.
Kazi yenu mliofanya na mnafanya si ya bure.
Whatever work you did and still doing it is not in vain.
Hata kama ulitoa mia yako moja siku moja,
Even if you gave out only 100 shillings one day, if you stand up in your heart
ukisimama moyoni mwako waamini kumbe nilikuwa nafanya la Mungu pale,
and you believe that you are doing that of God at that place, your 100 bob won't be in vain.
hiyo mia yako si ya bure. Mungu atakupa kitu.
God will give you something.
Mungu yuko tayari kutupa kitu, kwa sababu wewe ukiangalia hata mwenyewe utakubali, utakubali.
God is quite ready to give us something. Because if you look around, you will in fact accept that. You will agree.
Kazi yetu haitakuwa ya bure.
Your work will never be in vain.
Haya, nyumba ya maanzilishi
Okay, the house of the founder.
ni chakula, wanapikia wageni, ni malazi, wanashughulikiwa wageni.
It is food. They cook for the guests, even if it's accommodation. Then the guests are attended to.
Hivyo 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 hivyo, ati hiyo kazi ikiwa ni ya bure.
That same way, that very same way, and then that work will be in vain.
Tutaomba walio katika mji huo, watoto na wajukuu na vitukuu, Mungu awainue maradufu.
We shall pray. Those who are in that home, children and great-children and great-grandchildren, that God may raise them doubly.
Mungu awainue.
That God may raise them.
Watakuwa madereva wa ndege, hata wengine wameanza kwanza
They may be, maybe they are captains of aeroplanes, some have already started.
kuwa makanika wa ndege. Kama makanika si utapanda humu?
They are aeronautical engineers, so you must board it, in fact.
Na tunaomba haki hii impate kila mmoja aliyetumika.
And we pray that this right should to be upon anyone who served and ministered.
Kazi yenu Mungu anasema haitakuwa ya bure.
So God says your work will never be in vain.
Mlipikia watu wa Mungu.
Serving the people of God. We shall pray.
Tutaomba nyumba iliyofanya hivyo ya mwanzilishi, kusihitajike kitu chochote mji huo.
That house that did all that of the founder, that home should not lack anything.
Wa kusoma na soma, wa biashara na biashara.
Anyone to go to school will go to school. Anyone doing a business will do the business.
Wakiulizwa, hawa ndio walikuwa wakikaribisha watu wa Mungu.
If they asked. These are the ones who are welcoming the people of God.
Na Mungu anasema kazi yenu haitakuwa ya bure,
And God says your work will never be in vain.
haitakuwa ya bure.
It just won't be in vain.
Kama hupati usingizi utapata usingizi, maana si bure.
If you don't get good sleep, you'll get that sleep because it's not in vain.
Biashara ambayo umeipanga kuifanya haitakuwa ya bure, haitakuwa ya bure.
The business that you have arranged to do, it will never be in vain. It will never be in vain.
Haitakuwa ya bure.
It will never be in vain.
Aliahidi na yeye hutimiza.
He promised and he fulfills.
Na wewe ambaye hukuwekwa wakati huo, na leo unasikia na masikio yako, ulitoa 100 siku moja, kazi yako haitakuwa ya bure, haitakuwa ya bure.
And you who was not there at that time, and you're hearing today with your own ears, maybe you gave out 100 bob one day. Your work will never be in vain. It won't be in vain.
Kila aliyenyosha mkono haitakuwa bure.
Whoever stayed in his hand will never have the thing in vain.
Kila aliyepiga goti kuomba haitakuwa bure.
Whoever knelt down to pray, it won't be in vain.
Amen, haitakuwa ya bure.
Amen. It just won't be in vain.
Mjue hivi watu wa Mungu, msije mkakata tamaa ukasema huyu Mungu ananiona kweli?
You should know that as people of God. Don't give up. And you say, what? Does God see me surely?
Anakuona tena anakujua.
He's seeing you and he knows you very well.
Zakayo alifikiria pengine Yesu haoni,
Zacchaeus thought maybe Jesus doesn't see him.
akapanda hapo juu, sema ngoja nimngoje, si anapita na hapa.
He climbed up a sycamore tree. He said, I'll wait for him because he'll pass through here.
Haya, Yesu kufika hapo, Zakayo teremuka.
Okay. When Jesus reached there, Zacchaeus come down.
Hai, amenijua tayari niko hapa.
Oh, God has already known me that I'm up here.
Ah, huyu ni mtu wa ajabu. Akaokoka.
This must be a very wonderful man. And he was saved.
Sote hapa tutakutana na Bwana Yesu.
So we shall all meet with the Lord Jesus.
Hata kama uko juu, asubuhi ya leo shuka.
Even if you're so high up there, come down this morning.
Shuka kwa neno heshima.
Just come down to this word honor.
Neno heshima.
The word honor.
Amen.
Amen.
Heshima ni kitu kikubwa sana.
Honor is a very great thing indeed.
Heshima inaokoa.
Honor saves.
Heshima inabariki.
Honor blesses.
Soma Luka
Is read the book of Luke, chapter 23,
23:39.
verse 39.
Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, "Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi." Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, "Wewe humwogopi hata Mungu, nawe ukatika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunayapokea malipo tuliyoyastahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa." Kisha akasema, "E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako." Yesu akamwambia, "Amin nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi."
Then one of the criminals who were hanged blasphemed him, saying, "If you are the Christ, save yourself and us." But the other answering rebuked him, saying, "Do you not even fear God, seeing you are under the same condemnation? And we indeed justly, for we receive the due reward of our deeds. But this man has done nothing wrong." Then he said to Jesus, "Lord, remember me when you come into your kingdom." And Jesus said to him, "Assuredly, I said to you, today you will be with me in paradise."
Huyo ni Bwana Yesu.
That's the Lord Jesus.
Yuko juu ya msalaba na wahalifu wawili.
He is on the cross, and there are two criminals.
Mhalifu mmoja akaendeleza uhalifu wake.
But one of the criminals went on with being a criminal.
Wewe si ni mwana wa Mungu?
But you are the Son of God.
Jiokoe, utuokoe na sisi.
Save yourself and save us too. What?
Yule mhalifu mwingine akasema, we huogopi hata Mungu?
But the other criminal said, "Now look here. Don't you fear even God?
Sisi ni haki yetu tukiwa hapa.
It is our right while we are here.
Huyu hajakosea popote pale.
But this man has not transgressed anywhere.
Eh Bwana, utakapoingia katika ufalme wako, Bwana nikumbuke.
Oh Lord, when you enter into your kingdom, please, Lord, remember me."
Akakumbuka saa hiyo hiyo.
He was remembered at the very same time.
Hiyo ni heshima.
That's honor.
Heshima imetangulia.
Honor has preceded,
Maana ukikosa heshima basi
because if you don't have any honor, that's the end of you.
utakosa mengi yale mazuri.
You will miss so many nice things.
Lakini yeye akawa na heshima, anajua huyu ni nani.
But he had some honor. He knew who this one was.
Akasema sisi ni haki yetu, lakini huyu hajafanya makosa.
He said, it is our right. But this one hasn't committed anything wrong.
Ewe Bwana unikumbuke.
Oh Lord, remember me.
Hata sisi asubuhi ya leo tutamwambia Mungu atukumbuke, na atatukumbuka.
Even us this morning, we shall tell God to remember us. And he will remember us.
Atatukumbuka, maana tutamwambia atukumbuke.
He'll surely remember us because we shall tell him to remember us.
Simama imara mahala ulipo na umwambie Mungu niokoe.
Stand very firm wherever you are and tell God, save me.
Paulo anasema nijapoteswa, lakini ni kwa ajili ya Yesu sina neno.
Paul says, even if I'm persecuted, but because of Christ, I'm all right with that.
Anasema sina neno nikiteswa kwa ajili ya Kristo.
He says that will be okay with me if I'm persecuted for the sake of Christ.
Kwanza anasema na yajaza yale yaliyopungua ya Bwana Yesu.
First of all, I top up whatever it was lacking in the Lord Jesus.
Mtu ambaye amejitoa, mtu ambaye amejitoa anaangalia heshima.
One was volunteered. One was volunteered. We'll look at the honor.
Anaangalia heshima tu.
He just looks at the honor.
Huyu mtu kwa sababu ana heshima
Now, because this man has honor,
na apewe mazuri hata yeye.
he should also get some nice things.
Tuwe na wokovu wenye majibu.
We should have this salvation which has answers.
Ukifanya kazi pale, ukifanya pale, matokeo yanatokea, matokeo yanatokea.
If you do any work there, if you do it there, the results come to you.
Hii ndio haki hii.
The results shall come out. This is what is right.
Lakini ufanye, uite, hata urudi ufanye mwenyewe,
But you do it, you call until you do the same thing yourself.
majibu hayaji, ni sababu ya kukosa heshima.
But you don't get any answers because of lack of honor.
Lakini yule aliyekuwa na heshima akamwambia, Bwana unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
But that one who had some honor said, Lord, remember me when you get into your kingdom.
Bwana akamkumbuka, akaingia.
The Lord remembered him. He entered.
Hata sisi asubuhi ya leo tutaingia ukikubali.
Even us this morning, we shall enter.
Mungu anatupenda jameni.
God loves us so much, my dear.
Rudi Mwanzo hapo, kitabu cha Mwanzo,
Let's go back to the book of Genesis. Book of Genesis.
Mwanzo mlango wa 12.
Book of Genesis chapter 12.
Tunafuata njia za baba zetu waliotangulia,
We're following the way of our forefathers who preceded,
kuwa na matumaini, kuwa na matumaini.
having lots of hope. Having lots of hope.
Na tutaomba leo Mungu afanikishe.
And we shall pray today for God to prosper you who is here even at this time.
Wewe ambaye uko hapa hata saa hii, Mungu hana kigeugeu wala hana mipaka.
God doesn't have any variations, neither does he have any boundaries.
Yakiombwa hayo maombi yanafika hapo kwako.
If the prayers are made, go straight to him.
Haya, uwe na matumaini kwamba Mungu anakutimizia.
Now you must have every hope that God is fulfilling for you.
Dada moja juzi akaniambia
One sister told me the other day
yeye ana uchungu wa uzazi,
that she was in labor pains.
mumewe akanieleza,
Her husband told me and informed me,
hapo ulipo tunaweza tukaomba.
can we pray where you are?
Akasema Nikaomba.
She said yes. I prayed.
Haya, nikamwambia amini ni Mungu, maana Mungu amesikia.
Then I told them, just believe in God, because God has heard.
Nikakaa kama saa moja hivi, akanipigia,
Then I sat for about 1 hour. He called me.
nimezaa tena vizuri vyenyewe.
He said, I've delivered very well indeed.
Haya, tukashukuru Mungu pamoja.
Then we thanked God together.
Kama kuna mtu atafuta kazi hapa, aamini haya maneno ninayoshuhudia haya.
If there's anyone who's looking for a job here, let him believe this word I'm testifying about.
Kutaka kwako si bure.
Your wanting is not in vain.
Mungu anasema kutaka kwako si bure.
God says all your wanting is not in vain.
Hata kutoka nyumbani mwako mpaka hapa kanisani, hata umekaa si bure.
Even from your house up to the church here. Now you're seated here. It's not in vain.
Kila neno si bure.
Everything is not in vain.
Amen.
Amen.
Mkiamini pamoja nami, Baba Mungu atakuwa hapo hapo ulipo na atakupa mazuri hapo hapo ulipo, kwa sababu Mungu aliahidi na kusema kazi yenu si bure.
If you believe together with me, our Father God will be exactly where you are. And He'll give you very many nice things wherever you're seated. Because God promised by saying your work is not in vain.
Hebu tusome Mwanzo 12 mstari wa kwanza.
Let's read the book of Genesis, chapter 12, verse 1.
Bwana akamwambia Abramu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Now the Lord had said to Abraham, get out of your country, from your kindred, and from your father's house, to a land that I will show you. I will make you a great nation. I will bless you and make your name great, and you shall be a blessing.
Anaambiwa aondoke hapo, aende mahala atakapoonyeshwa, atoke nyumba ya baba yake na watu wa kwao, yeye atoke.
He's told to depart from there, to go to a place he'll be shown, to get out of his father's house and from his kindred, that he should get out of there.
Sasa hiyo ni ahadi, maana Mungu ni Mungu wa ahadi.
Now that's a promise, because God is God of promises.
Ndio anasema kazi yake haitakuwa ya bure.
That's why he says his work will never be in vain.
Basi Ibrahim akatoka.
Then Abraham got out.
Kitu cha ajabu, aliambiwa atakuwa mkubwa huko.
The most wonderful thing, he was told he'd be made very great there.
Alipotoka kuenda, aliingia kwenye hema, na hema si kitu cha kudumu, ni kitu cha kushikilia, na ameambiwa huko atafanya mkubwa huko.
When he got out to go, he went into a tent, and a tent is nothing permanent. It's something that is very temporary. But he was told it would be made very great there.
Hakuwa na maswali kumuuliza Mungu, wewe ulisema atakuwa mkubwa, sasa unaniweka kwenye mbu, unaumwa na mbu hapa kwenye hema.
He didn't have any questions towards God, but you said I'll be great. And today you keep me where the mosquitoes are. I'm bitten by mosquitoes.
Akanyamaza zi.
He kept very silent.
Nenda hapa, anaenda.
Just go there, he would go.
Kaa hivi, anakaa.
Stay like this, he would say, pray like this, and he would pray.
Omba hivi, anaomba. Pole pole tu, pole pole tu, ahadi zote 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 zikatimizwa.
Just bit by bit, bit by bit. Then all the promises were fulfilled.
Leo amekuwa baba wa wote duniani.
So he's become a father of all people on earth.
Kila mahala, kila mtu anasema Ibrahim, kila mtu anasema Ibrahim.
Everywhere, everywhere, everybody's talking about Abraham. Everybody's talking about Abraham.
Ni Mungu wa ahadi.
This is God of promises.
Mbona hii ahadi usiichukue mchana wa leo?
Why do you take this promise this day?
Useme Mungu nisaidie, unisaidie.
And you say, God help me. Just help me, God.
Nimekaa kanisani nikiona lolote nifanyalo ni bure, kumbe si bure.
I've been in the church seeing that whatever I'm doing is in vain. And yet it's not in vain.
Ibrahimu akatoka asijue na kwenda, lakini amepewa ahadi kwamba nitakufanya mkubwa.
Abraham departed without knowing where he was going to. But all the same, he had got a promise that I'll make you to be very great.
Leo dunia nzima Ibrahimu anazungumzwa,
Today, the whole earth is talking about Abraham, showing that we will also talk about him, showing that everybody here will talk about him.
kuonyesha hata wewe utazungumzwa, kuonyesha kila mtu hapa atazungumzwa. Ukitaka kujua ni kweli, tuna fundi wetu mkubwa tu,
If you want to know it is true, we have a very good mason or artisan here, but
lakini akawa na matatizo.
he had complications.
Yeye ni fundi, anajenga manyumba, akaambiwa kuna nyumba itakujengwa hapa tayari.
He is an artisan. He could build houses. If he's told there's a house to be constructed there, he will come here straight away.
Sasa akawa kama Ibrahim, akakuwa kwa hema.
Now then, he was just like Abraham. He stayed in a tent.
Sasa yeye hema yake ilikuwa ni karatasi ya nylon,
Now then, his tent was just a nylon sheet of paper, and he's a very good artisan.
na ni fundi mkubwa. Haya, fundi ni fundi, mashaka ndiyo hayo.
Okay. He was an artisan, but full of problems.
Lakini nikamwambia mazuri yaja tu, mazuri yaja.
But I told him, the nice things are coming to you. Nice things are coming to you.
Leo ana nyumba kubwa kubwa,
Today is a very big house. Very big house.
hata watu wanasema kweli kuna Mungu.
If when people are saying, surely God is there.
Mungu alisema jameni, kazi yetu haitakuwa ya bure.
God said, my dear, that our work will never be in vain.
Leo ukifika kwa Rimba pale, hata mwenyewe utasema kweli kuna Mungu.
When you get to Rimba's house today, you will say, surely there is God.
Utasema tu kule moyoni, bana ni Mungu wa ahadi, aliahidi na atatimiza.
You'll just say it in your heart, because this is God of promises. He promised and he'll fulfill it.
Sasa watu wa Mungu jueni hivi, Mungu ni Mungu wa ahadi.
Now you people of God should know that. God is God of promises.
Alisema ataponya na anaponya.
He said he will heal and he heals.
Alisema nabariki na atabariki.
He said he blesses and he will bless.
Amen.
Amen.
Maana Mungu anasema kazi yenu haitakuwa ya bure.
Because God says your work won't be in vain.
Inakuwa ya bure kwa mtu asiyekubali.
It becomes in vain for one who doesn't agree.
Lakini ukikubali, Mungu anasema mtakula mema ya nchi.
But once you agree, God says you'll eat the good of the land.
Mungu atujalie kuwa na roho ya heshima.
May God enable us to have this spirit of honor.
Mungu atujalie roho ya heshima.
May God enable us to have the spirit of honor, that we honor in the manner God wants.
Tuheshimu vile Mungu anataka. Tutamuomba Mungu atuumbie roho ya heshima.
We shall pray to God to create in us the spirit of honor, because
Kwa sababu yule mhalifu aliingia kwa sababu ya heshima.
that criminal entered because of honor.
Neno heshima tu, alizungumza kitu heshima.
The word is honor. He said something about honor.
Bwana, utakapoingia unikumbuke.
Lord, when you will enter, just remember me.
Hakusema sasa mimi nakesha kuomba usiku na mchana, nateseka pale.
He didn't say, now then, I've been praying all night and day. I'm being persecuted there. But no.
Akaonya mwenzake, wewe huogope hata Mungu
He warned his partner, don't you fear even God?
eh?
Yep.
Huogope hata Mungu.
Don't you fear even God?
Sisi ni haki yetu, lakini huyu hakufanya chochote.
It is our right. But this one didn't commit anything bad or anything wrong.
Bwana, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
Oh Lord, just remember me when you'll enter into your kingdom.
Akaambiwa leo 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 utaingia leo leo, na akaingia, na hata leo yuko humo.
He was told, just today, you'll enter with me just today. And he entered and he's still there even today.
Bado sisi nasi tuingie katika zile baraka ambazo Mungu alisema.
We now need to get in as well into the blessing that God talked about.
Maana Mungu ni Mungu wa ahadi.
Because God is God of promises. He promised Abraham, I'll bless you
Aliahidi Ibrahimu, nitakubariki na kulikuza jina lako.
and exalt your name.
Hata mtu atakayekubariki naye atabarikiwa.
So whoever blesses you will also be blessed.
Ibrahimu kazi yake ni kuambukiza.
His work was just to infest.
Yule ambaye hana baraka na akigusa anapata baraka.
Whoever has no blessings, when he touches him, he gets the blessings.
Kana mbarikiwa utaambukizwa baraka.
Stay around with the blessed one, you'll be given so many blessings as well.
Hata sisi hatuko hapa bure.
In fact, we are not here for nothing. Oh no. We were taught, just honor God in this manner, have unity, each one to esteem the other one better.
Tulifundishwa muheshimuni Mungu hivi, muwe na umoja, kila mtu ahesabu mwenzake bora. Tukaanza kidogo kidogo
We started bit by bit, following those things.
kufuata hayo. Kuna mtu mmoja juzi tulikuwa naye hapa, hata leo ametuma salamu zake.
There's one man, we had him here just the other day. Even today brought in his regard.
Anasema nashukuru Mungu, nilisafiri vizuri na nikafika vizuri.
He says, I thank God, I traveled very well, and I arrived very well.
Eh?
Yep.
Ni mtu aliyekuwa na matatizo katika mji huu,
He was a man who had so many complications in this home.
matatizo makubwa.
Very great complications.
Amejawa na chawa na kunguni.
He was full of lice and bedbugs.
Hata juzi aliposhuhudia, basi nikaona huyu tulikuwa nyumba moja huyu.
So when he testified the other day, then I saw that we were in the same house.
Maumivu ya chawa na kunguni nayajua.
I know the pains you get from bedbugs and lice.
Mungu akamuokoa.
God saved him.
Leo anaingia tu kwa ndege
Today he boards an aeroplane and he goes straight over.
huyo, kuna chawa tena hapo.
Are there any lice there anymore?
Hata kama amebaki mmoja anapigwa na upepo, anaanguka huko.
Even if there's one, he'll be blown away by the wind.
Mtu anazidi kwenda kwa Yesu.
And one continues going to Jesus.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Mungu ni wa ajabu.
God is very wonderful.
Nyinyi ndugu zangu,
You, my dear brethren,
si mimi haya maneno,
these words are not mine.
kazi yenu haitakuwa ya bure.
Your work will never be in vain.
Yeye ametumikia Mungu
He has served God according to his ability
kadiri anavyoweza, na alikuwa mtu mnyonge sana akiwa hapa.
and was a very weak person while he was here.
Leo hiyo nchi anayokaa hiyo,
Today, the land he stays in,
si kwamba anakaa hapa Kenya, yuko nje, na Mungu amembariki tena huko nje.
not that he stays in Kenya, he's somewhere abroad. And God blessed him outside there.
Ndio nasikia wivu mkali sana.
That's why I feel very jealous indeed.
Kazi yenu si bure.
Your work is not in vain.
Na kutamania hayo mimi saa hii, wewe nawe uwe kama yeye, na Mungu aliyefanya hivyo atakuwa hivyo.
I want you to get those things right now at this time, so they may be like him. And God who did that, he promised you,
Kazi yenu si bure.
your work is not in vain.
Unahudumia watakatifu, hata mngeli kufanya hivyo, kazi yenu si bure.
You're ministering to the saints, and you're still doing it. Your work is not in vain.
Kazi yenu si bure.
Your work is never in vain.
Na Mungu aliyesema ni mwaminifu, atalitimiza neno hilo.
And this God who said all that is very faithful. He'll fulfill the thing to you.
Lakini letu sisi ni kumwomba Mungu, ni kumwomba tena kwa moyo, ni kumuuliza tena kwa moyo.
But what we need to do is to pray to God. It's just to pray to him wholeheartedly. It's to ask him wholeheartedly and tell God to forgive us.
Mwambie Mungu tusamehe, nilikuwa naona nachoka bure,
I thought I was getting tired for nothing, or suffering for nothing.
nasumbuka bure, kumbe ni mimi mwenyewe sijatoka katika yale yangu ya zamani.
And it's because I haven't gone out from whatever old things I had.
Haya Mungu, nimekubali, uniokoe sasa, unipiganie sasa.
Okay, I've agreed, God. Save me now. Fight for me now.
Mungu akiona hilo, wewe nawe Mungu anakuinua.
When God sees that thing, God will also exalt you.
Mungu anakuinua.
God will uplift you as well.
Huyo ni mhalifu huyo, anaingia kwa sababu ya kuogopa Mungu.
That was a criminal. He's entering because of fearing God.
Anamwambia mwenzake, mbona wewe huogope hata Mungu?
He tells his partner, don't you fear even God?
Sisi ni haki yetu, huyu hajafanya kitu chochote.
It is our right. This one hasn't committed anything bad.
Eh Bwana, utakapoingia katika ufalme unikumbuke.
Oh Lord, whenever you enter into your kingdom, remember me.
Akaambiwa leo utaingia.
I was told you'll enter today.
Je, mnajua leo ni siku ya kuingia au ni wakati wa kuingia?
Do you know that it's a day to enter today? Or it is time to enter today?
Ukimwamini Mungu, maana kila mtu anapata kwa imani yake.
If you believe God, because each person receives by his own faith.
Sasa ukiamini utaingia.
Now if you believe, you will enter.
Ndio Mungu anasema hivi.
That's what God says.
Amen.
Amen.
Utaingia hata usiwe na hofu, hata usiwe na shaka.
You'll enter, don't fear. Don't have any doubt.
Kata shauri hapo ulipo.
Just decide wherever you are.
Ikiwa huyu mhalifu aliingia,
If the criminal entered, why shouldn't you enter?
kwa nini wewe usiingie? Na aliingia kwa sababu ya kuogopa Mungu.
And he entered because of fearing God.
Heshima alikuwa nayo, ndio akaingia.
A honor. He had it. That's why he entered.
Sisi nasi tuende mbele za Mungu na moyo huo huo na roho hiyo hiyo, na tunaamini Mungu atafanya kazi kubwa.
Let's go before God also with that very same heart and very same spirit. And we believe God will do some very great work.
Lakini neno la asubuhi ya leo ni kumwogopa Mungu, na ukisha kumwogopa Mungu, yale mabaya ambayo ilikuwa inakutafuna yataenda kwa jina la Bwana Yesu.
But the word of this morning is to fear God. And once you fear God, whatever evil things will be chewing you, they'll go in the name of the Lord Jesus.
Amen.
Amen.
Je, mko tayari watu wa Mungu?
Are you ready, people of God?
Yesu naye yuko tayari, anataka awape mazuri.
Jesus is also very ready. He wants to give you nice.
Watupe wimbo kidogo tu, alafu tuingie katika maombi, na tunaamini Mungu atafanya.
Let them give us a small song, a short song, and we get into prayers. And we believe God will do something.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Oh, nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Oh, nitamwinua yeye kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwabudu Bwana Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Tuinamishe vichwa vyetu.
Let's bow down our heads.
Baba wa mbinguni, nakushukuru mchana wa leo umetuleta pamoja. Mungu, wewe wenyewe umezungumza na roho zako, unatuona, unatujua vile tulivyo. Mungu wa mwanzilishi, na kuinua na kukutukuza na kukusifu kwa mambo makuu unayotutendea. Mungu Baba wa mbinguni, ninakushukuru, ninaamini asubuhi hii ya leo umekutana na roho za watu wako Bwana. Ninaamini kila mmoja aliyesikia neno hili tayari Bwana umeanza kazi ya kumuokoa. Baba, ni asante maana utafanya hivyo kwa wote. Asante Mungu wa mwanzilishi. Ndugu zangu, sasa tutaenda mbele za Mungu, tumwambie Mungu tuokoe, tumwambie Mungu tuponye nyumba zile ambazo zimekuhudumia na hata sasa wangeli wana huduma hiyo hiyo.
My brethren, now we're going before God. We tell God to save us. Let's tell God to heal us. Such houses which has ministered to you, and they still have the same ministry.
Mungu amwanzilishi nyumba hizo usisiache.
Don't forget those houses, God.
Watu kama hao Mungu usiwaache.
Don't leave such people, God.
Tunaomba sisi sote, kila nyumba iliyohudumu na wangeli kuhudumu tangu ni watoto hata wamekuwa watu wazima, Mungu aonekane katika mji huo na nyumba hiyo,
We pray that all of us, every house which ministered, and they are still ministering from the time they were children, now they become adults. God to be seen in that home and that house, because He's a saving God.
kwa sababu ni Mungu yeye wa kuokoa, ni Mungu yeye wa kubariki.
He's a blessing God.
Kwa hivyo tutakapoomba, tunaombea hata hizo nyumba na wandugu na wadada.
Therefore, whenever we pray, we pray for those houses and brothers and sisters, for God to straighten His hand
Mungu anyoshe mkono wake, amimine kila kipawa kwa ajili ya kazi ya Mungu iliyoanza maishani mwao, na tunaamini Mungu atafanya hivyo, atamimina vipawa katika watu wake, maana yeye ni Mungu wa kuokoa.
and pour down every gift for the sake of the work of God which started in their lives. And we believe God will do exactly that. He'll pour down all the blessings onto those people because He's a very saving God.
Baba wa mbinguni, nakushukuru vile tunakuja mbele yako sasa. Gusa kila moyo, gusa kila roho. Baba, jalia watu wako watakapokuja mbele zako wanakulilia Bwana, wasikie Baba, wapokee Baba, watimizie, maana wewe ni Mungu wa kuokoa. Baba, mimina kila kipawa kwa ajili ya kazi walizofanya na wangeli wakifanya, mimina vipawa juu yao Baba. Ni asante, maana utafanya hivyo. Ndugu zangu, kila mmoja achukue nafasi ya kumwomba Mungu sasa.
My dear brethren, each one of us now to take this opportunity of praying to God now.
Umwambie Mungu, sina kukuogopa, nilikuwa sina roho ya kukuogopa, nilikuwa sina moyo wa kukuogopa, ndio maana ninasumbuka.
Just tell God, I don't fear you. I didn't have any spirit to fear you. I didn't have the heart to fear you. That's why I'm suffering.
Mwambie Mungu niokoe.
Tell God, save me.
Hebu tuombe ndugu zangu, na Mungu atabadilisha, maana ni Mungu wa kuokoa yeye.
Let's pray, my dear brethren. And God will change everything because He's a saving God.
Kila mmoja aombe, kila mmoja amlilie Mungu, kila mmoja amlilie Mungu, kila mmoja amlilie Mungu.
Let each one of us pray. Let each one of us cry to God. Let each one of us to cry to God. Let each one of us cry to God.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Mungu, tembea na watu wako.
Walk with your people, God.
Mungu, okoa watu wako.
Save your people, God.
Mungu, ponya watu wako.
Heal your people, God.
Mungu, mimina watu wako vipawa vya kuokoa, vipawa vya kuponya, vipawa vya kubariki, maisha mazuri.
Pour down to your people every gift that saves, every healing gift, every healing, nice lives.
Kutana Bwana Yesu. Oh, asante. Jina lako litukuzwe. Ni wewe mfalme Bwana. Angalia nyumba ya mama, angalia nyumba ya mama mwanzilishi, kuomba mfalme, Mwokozi wa Mungu, Mwokozi wa Mungu, Mwokozi wa Mungu, kutana na mahitaji ya watu wako. Nyumba hii ya mama mwanzilishi, mimina mwana wa Mungu, mimina kila kazi. Kuogopa, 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 kuna roho ya kuogopa. Baba, nakushukuru. Mfalme wa ajabu, asante mfalme wa ajabu, asante mfalme wa ajabu, maana wewe ni mwema. Asante Baba wa mbinguni, nakushukuru mfalme wa ajabu. Nakuinua Bwana Yesu, nakuinua Bwana Yesu, nakuinua Bwana Yesu, Mungu mkuu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Haleluya. Oh, haleluya. Roho ya kukuogopa wewe Mungu, roho ya kukujali wewe Mungu. Baba ni asante, jina lako litukuzwe. Oh, asante, asante mfalme, kimbilio Bwana Yesu. Baba nakushukuru, mimina kila kipawa.
Bwana Yesu. Jina lako Bwana Yesu. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Ndugu zangu, Mungu ni mwaminifu. Yeye ni kimbilio kwa wanadamu wote. Roho wa Mungu amezungumza, tumtumikie Mungu, tumujali Mungu, na tunaamini Mungu atafanya kazi tena kubwa. Uwe tayari wakati ufao na wakati usiofaa, tuwe tayari. Neno tu kuogopa Mungu. Yule mwizi aliingia kwa kuogopa Mungu, akamwambia mwenzake, wewe umuogope hata Mungu? Huyu hakufanya kosa lolote, sisi ni haki yetu. Akakubali hayo, dunia ikaokolewa hata leo. Kwa hivyo watu wa Mungu, kumbukeni kabisa neno kama hili, mkiliweka moyoni, Mungu mwenyewe atawasaidia na atawapa, atawafanyia yale mnayotafuta, kwa sababu yeye ni Mungu wa yote. Wote wenye mwili watauona wokovu wake mkuu. Mimi nashukuru Mungu sana. Nyumba kama hizo, vipawa vimiminike vya rohoni hata vya mwilini, Mungu amimine. Leo tuko hapa tunashukuru. Kuna yule aliyewekwa juu ya mateso, akateseka, akateswa. Leo tunaona uzima. Ni kwa sababu ya yeye aliyekubali kudharauliwa, kuteswa. Nyumba ya mama imetufanya leo hati tunaweza tukaomba Mungu. Tungeanzia wapi ndugu zangu? Ndio tufikie kiwango cha kumuomba Mungu. Ndio tunasema Mungu wa Eliya ndiye Mungu wa Elisha. Alipiga maji, Elisha akavuka, maana alikuwa pamoja na mhubiri wake. Na ndivyo tulivyo, mnavuka watu wa Mungu. Wengi mumevuka nyinyi. Ni kuita Mungu tu amwanzilishi, halafu tunavuka. Naamini Mungu ana mengi atayafanya. Pastor Pascal atufungie ibada.
Baba wa mbinguni, nakushukuru ewe Mungu mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mungu Baba kwa ujumbe wa siku ya leo Bwana, maana unatupenda Mungu Baba wa mbinguni. Ulichunguza mioyo yetu Bwana, ukatuona Bwana tumepungukiwa na hilo neno heshima, kule kukuogopa wewe Mungu Baba wa mbinguni. Kumbe Bwana ndio sababu hatuingii Bwana katika mema yetu vile ulivyotuahidia. Naamini Bwana kwa ujumbe huo na kwa ile maombi ambayo Bwana tumekuomba, Bwana umejalia kila mmoja Bwana hiyo roho ya heshima kukuogopa wewe mwingi, ili Bwana kila mmoja Bwana akaweze kuingia katika raha, akaweze kuingia katika ile furaha na yale mema na ule wema uliomwahidia Mwokozi. Baba, naamini Baba hiyo kazi umeanza saa hii Bwana kumjalia kila mmoja Bwana kuingia katika baraka zako, kuingia katika uzima wako Bwana na mema yote Bwana, na zile nyumba ambazo Bwana mtumishi wako amezitaja Bwana, ninaamini Mungu Baba wa mbinguni utamimina Mungu mwanzilishi, utamimina vipawa vya kila aina na mibaraka ya kila aina, wema wa kila aina na uzima tele na afya na amani. Jina lako lipate kutukuzwa na mwanzilishi wako Bwana, nyumba ya mwanzilishi wako kazidi kuikumbuka, kuifunika Baba wa mbinguni na utukufu wako Mwokozi, na nyumba ya mtumishi wako Bwana ukazidi kuifunika Mungu mkuu, na ukamjalie mtumishi wako Bwana ufunuo zaidi Bwana, ili tukazidi kufaika Bwana kila wakati kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba. Naamini kanisa lako Bwana umeliumbia hiyo roho ya heshima kukuogopa wewe mwingi, ili kila mmoja Bwana akaweze kuingia katika yale mema uliyomwahidia Baba. Asante uliyetuleta kwa amani, naamini utaturejesha Bwana mahali tulipotoka kwa njia ya usalama na amani. Jina lako lipate kutukuzwa. Asante Baba kutenda, asante Baba kutimiliza, na ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana Yesu, asante Mwokozi mwema.
Bwana awabariki sana ndugu zangu.
Haleluya. Amen. Asante Bwana Yesu.
Wakati tunatoa sadaka na kuimba na kumsifu, hizo ni shukurani kubwa.
Amen.
Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. O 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 katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. O katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. O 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 Bwana. O Yesu. O Yesu.